Na miradi yake mikubwa iko wapi? Sikonge. Sikonge tuna jumla ya hekari 250. Hizi ndio hekari ambao wazee wetu walizinunua toka enzi ya ukoloni miaka ya 1904. Ndio maana kuna hospitali, kuna Bible school, kuna Kibugalo, kuna seminari na mambo mengineyo. Lakini watu na ni Wakristo wa Moravian wameingia na kuhujumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Msiyaharibu maeneo. Ardhi hii tuitunze kama tulivyoachiwa na wazee wetu. Katika ardhi hii sasa hivi mtaona kuna ukarabati unafanyika. Tuna uwekezaji ambapo mwekezaji mmoja tumeingia mkataba na yeye aanzishe nursing school. Naona ukarabati unafanyika, si ndio? Ehe. Akina nani watakaosoma? Ni Wakristo wa kanisa hili, watoto wetu wanaofanya vizuri na wananchi wa nchi hii watapata elimu hapa. Hawa ndio watakuja kutusaidia sisi. Huwezi ukapata uwekezaji kama huna ardhi. Lakini kanisa linapata faida gani? Watoto wetu wakisoma, hiyo ndio faida ya kwanza. Watapata ajira au watajiajiri wenyewe. Na mimi kesho nitakuja kutibiwa na watoto wangu hao. Haleluya.
Amina.
La pili, chuo kikiwepo hapa, mjiandae kwa fursa mbalimbali zitakazokuwepo. Wenye nyumba nzuri watapangisha. Tunahitaji kuwa na watoto zaidi kuanzia 300 na kuendelea. Hatuna hostel za kutosha. Wenye biashara zao, wapika vitumbua na maandazi, watauza, watapata hela, si ndio? Kwa hiyo jipangeni, fursa hizo zinakuja. Kwa hiyo tunamshukuru sana Immaculata kwa sababu aliongea na tumeingia mkataba wa kisheria atumie majengo haya kwa utaratibu tuliokubaliana naye, lakini maana yake kwamba faida ambayo kanisa litapata ni kubwa mno kwa watoto wetu. Sisi kama kanisa, wengine watakuja kuabudu hapa, watatoa na matoleo haya, lakini wengine watafanya mazoezi kwenye hospitali yetu, watatutibu, si ndio? Kwa hiyo huu ni uwekezaji ambao tunahitaji Sikonge muupokee ili utuletee matunda yaliyo mazuri.